Sleepy. Sleepy 70. Kalisi ako na 65. Botita ako na 30. Sasa Sofia, take
Sereng'enge, mimi kuna mtu amekatalia chenji yangu. Ficha hapo nyuma, ficha hapo nyuma.
Wewe unafanya nini?
Ficha hapo nyuma.
Nini unafanya?
Tafutia hiyo pa. Ficha hapo, mtu amekatalia chenji yangu.
Wacha nikuulize.
Kondakta amekatalia chenji yangu alafu anadhani mimi naweza ficha hapo ndani.
Hii ni Mungu, wacha niulize. Wewe ndio unasababisha accident.
Ficha hapo ndani.
Oh.
Ficha.
Umetoa gari kiatu halafu unakuja kuficha hapa na tukisikwa. Na tukisikwa. Na tukisikwa wewe.
Ah, Sereng'enge, sikia, ona, sikia, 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 sikia.
Eh? Wewe tukisikwa.
Kondakta amekatalia chenji yangu.
Wewe amekatalia chenji yako.
Mimi nikamwambia ni aje, akaniambia ati ningoje sijui ati ana chenji ya mbao.
Na uliingia ukatoa mguu ya gari. Eh?
Nani anakosa chenji ya mbao?
Uko na deni hapa ya 70. Pesa yako kufanya nini?
Deni ni tofauti.
Mimi nakutonga hapa nguo. Mbona sasa umetoa gari mguu?
Sasa wewe unataka kusema
Unaibache gari mguu ikitembea. Wewe ukwangi mzuri wewe.
hii ilikuwa hapo mbele hapo kwa conductor. Na yeye akasema anatoroka na chenji yangu. Hii tire sinaweza uza ama at least nianze kuchanga, nichange saizi niko na tire, nichange steering. Hapa saizi nimeshafikisha gari kuona.
Hii hata wewe umekunywa maji. Hii hakuna kitu utapata hapa.
Nipatie chai.
Madeni yako imeisha yote hapa. Sasa nilikuwa nakwambia hapa hakuna kitu unapata.
Ati mimi nakwambia ule mtu nimekaa naye leo kwa gari nikikuja. Leo gari imekuwa na visanga. Huyo mzee amekuwa kando yangu, leta gazeti. Ah, ni mchoyo wa gazeti.
Wewe wacha ni
Ushaona ushainyimwa gazeti wewe?
Ai, sasa kile
Eh? Kuna story alikuwa anasoma hapa ndani. Mimi natamani kuisoma lakini siwezi isoma, ni vile ameshika hiyo gazeti. Imagine mko kwa gari, umekaa kando ya mtu unataka kusoma gazeti, ameishika hivi.
Hivyo.
Hii hata kama ndio ameishika hivi anasoma hapo.
Sasa hiyo kwa lugha sanifu inaitwa nyanda mwambu.
Akimaliza hapo sasa mimi sana nataka kusoma huku chini.
Kutoka hapo chini.
Ananiangalia vibaya.
Tununue gazeti yako. Si hata wewe kitu nakuitaka kwa hoteli ni kielele ya gazeti. Ndio ujue vitu hapa ndio uenda kuambia watu unajua.
Mimi najua vitu hata kushinda hii gazeti.
Ninasikia hata kuku za Nairobi zinapewa LV. Itafanywa na Bukatai.
Kuku zinapatiwa ARV.
Hachi sasa.
Kwanza wewe zinadungwa ARV ndo zinone haraka.
Kuku itashikaje tawa ikunywe na maji? Hiyo ndio swali.
Zi ya kudungwa zinadungwa na shindano.
Unashika kuku unatunga sindano.
Kwanza wewe kwanza vile unaendanga kwa hoteli unasema tunataka hapa. Hapo ndo zinadungwa, unajua zinadungiwanga hapa.
Wewe.
Hapa hivi kwa hiyo mguu hiyo yenye unaitisha, hapo ndo ARV ziko.
Kwa leo sikuli kuku ya Nairobi.
Jaribu hiyo ni kama hapa bado anasema Kisii, naona mmepata kitu ya kwanza, mko na avocado industry.
Bas! Tuko mbele.
Sasa hii kampuni, kazi ya hii kampuni ni gani?
Sasa tuko mbele. Avocado what? Eh?
Kazi ya hii kampuni ni gani?
Si avocado itatengeneza mafuta ya nywele, makeup.
Oh, hiyo ndio avocado industry.
Makeup. Mtu kama wewe venye hii sura yako ni kama varanda ya choo, ukipakwa avocado unakuwa umenyooka.
Wasichana wanakuwa na kazi mingi sana. Ujipake avocado, oh, sijui kuna mayai ya jikoni, kuna mayai ya bafu.
Mayai.
Oh, uende.
Wewe na niache unajua vitu ya wasichana hivi. Kuna vitu unajipakanga wewe. Nakusuku sana.
Mimi siwezi jipaka vitu kama hizo. Hiyo ni
Sasa na imagine ukijipaka hiyo mafuta ya hiyo avocado, upita karibu jamaa pale wanakula getheri. Utasikia jamaa anasema nimesikia harufu ya avocado.
Na unapata jamaa Chali anajiita githeri.
Lakini ni vizuri wacha wanaume wapate kazi. Chali anaita chiketete.
Anajiita githeri. Anataka githeri ichanganyike na avocado. Leta mandazi, na hiyo mandazi yako I hope isikuwe na ARV hapa.
ARV. Wewe hata usipewe ARV hata wewe ukuwe mkubwa. Kama kuku inapewa ARV ndio ukuwe mkubwa. Sio kunywa hiyo ARV ukuwe mkubwa.
Hiyo ni matusi sasa.
Sio matusi, nakwambia ukweli. Kwa sababu kama kuku inapatiwa 1 times 2, wewe upatiwe 1 times 3 ndio ukuwe mkubwa haraka sana.
Tunaweza ongea story nyingine kama si ya mimi kupewa ARV. Tunaweza ongea story nyingine kama story ya huyu Alfred Mutua amepata. Umeona ile stadium amejenga huko? Kuja uone picha wewe.
Alfred Mutua ako juu. Ako juu sana.
Inakaa ni kama stadium yenye Arsenal ilianza nayo 1986.
1986.
1886. Zinakaa hivi kabisa.
Lakini watu wafanye kazi. Lakini mimi
Nasikia mpaka watu Ukambani wanasema, "Ai, unaita stadium? Mimi hapana stadium. Hii ni museum. Mahali ya kuja kuangalia nyasi." Hadi watu wengine wanakuja hapa kucheza mpira, Wakamba wanakuja kuona nyasi. Hii ni museum wamejengewa hapa, eh?
wewe kuna vituko, wewe kuna vituko. Amecheka museum. Aje.
Watu wengine wananikasirisha, Sijui hata wana exaggerate. Gor Mahia wana celebrate kila siku. Unaweza dhani walicheza saa 10. Ukiona hapa nje.
Wako kila mahali.
Na uliona watu wa FC Leopards walinifurahisha sana, walijitetea vizuri. Wauliza mbona hamkushinda? Wakasema unajua sisi FC Leopard kitu ya kwanza ilifanya ni kwa sababu unaona hapo tulikuwa tunashindania kikombe. Kama tungekuwa tunashindania sahani. Sahani tu. Gor Mahia ingeona moto. Lakini kwa sababu ni kikombe, wacha wakae nao. Lakini sahani.
Abange kuacha.
Sahani. FC Leopards ingekuwa inashinda season zote.
Sasa wewe umefanya nini? Hii inaitwanga koeko. Huyu Alfred Mutua. Mimi nilifurahi sana Vice Lady huyu Margaret Kenyatta. Alipelekea watu huko Nyanza province Chiraba. Viatu, viatu, viatu. Akaona mama ya huyu grandmother wa Obama. Akamsalimia akapatiwa ng'ombe. Unajua mingi chi?
Akapatia Margaret Kenyatta kondoo.
Wewe kumbe unajua.
Kwa hiyo sasa State House saizi hapa ni nini? Ni Animal Planet.
Kuna si hata sio kondoo, mingi chi.
Na mingi chini nini?
Sasa hiyo ni ile kondoo kubwa sana. Ile kufanya acha unazifikiria iko na nini?
Mimi nakwambia sasa Margaret Kenyatta hiyo kondoo, unajua sasa hiyo kondoo ni ya serikali.
Akombea sana. Hao ni wale walipita mtihani. Kondoo ni
Serious, kupatia bibi ya president kondoo, hiyo kondoo ni yetu sisi wote.
wewe.
Inafaa ichinjwe, ichemushwe, hata kama tutapata supu kidogo kidogo. Hiyo ni mali ya serikali, ama iuzwe wapatia walimu wenye wanaitisha pesa ya kumark mtihani.
Sasa mtu anataka 42, 40, walisema ni pesa ngapi?
Hebu uko na biro hapa kwanza.
Karamu, karamu. Wacha tupige hiyo hesabu, hiyo pesa ni mingi sana.
Ati kumark mtihani moja ni 42 shillings. 42 bob, 42 times wacha kwanza 800,000, si ndio? Wanafunzi 800,000 walifanya mtihani?
Times 42.
800,000 kila mwanafunzi alifanya mtihani ngapi?
Si inakuanga subject 5.
Tano.
Ni
5 5 times 5 800,000, hiyo ni 40, si ndio?
2. Ni 40.
Hiyo ni 40 1 2 3 1 2 3 40 million times 42 shillings karatasi moja.
40 times 42 sasa. Ni 42.
Hey, hii pesa ni mingi, haki ya Mungu, mimi nakuwa mwalimu.
Mwalimu wa nini?
42
80 hapo 4 plus 4 16.
hapa ni 8 16. 0 ni ngapi?
0 ni 6.
1 2 3 4 5.
2 3 4 5 6 7.
Hai, hii pesa ni mingi, haki ya Mungu, nakuwa mwalimu. Ai! 42 shillings kumark mtihani.
Baba, ukisikiaga pesa akili yako inaruka. Utakaje kulipa teni, lakini ukisikia pale watu wanatesa pesa unakimbia kwenda huko.
Na walimu wanasema ati hawezi mark mtihani.
Hii pesa ni mingi hii pesa.
Mtihani wakichukua mimi na wewe si tuna mark 3 10 3 10 3 10 3 10.
Mimi kama composition ni Kiswahili yangu iko sawa sawa na maki composition tuna watu wanamalizana haraka.
Ama nini composition hata mi kani mi kusaisha siwezi saisha. Ni kuangalia handwriting. Mtu kama wewe nakupatia tu juu unaandikanga kama kuku.
Handwriting. Oh.
2 out of 40.
Silivi wacha kuongea mbaya.
Na mark handwriting. Unajua mimi nikiwa shule nilikuwa nimecram insha.
Umekilamu hizi.
Insha ya Ghafla bin Vu. Nilikuwa nimecram insha ya wezi.
Gafura before.
Wezi kijijini.
Wezi kijijini.
Nimeishika, nimecram ku describe wezi watatu na police station. Sasa stress yangu ilikuwa tu kuishaingiza mahali tu vile wezi wanaweza ingia. Nikishaingiza wezi kwa insha, nishamaliza.
Oh, sasa hata kama story ni ya ndoto uliyoota umeleta baisi.
Lazima wezi wakuje. Ghafla bin Vu, waizi watatu mmoja, naanza kudescribe. Mwenye miraba minne alikuwa amesimama tisti, kavalia nguo ya kijeshi. Hizo tatu. Sasa kuna siku yenye sasa mimi nimecram ya wezi, wakaleta insha yenye wezi ya wezi ingia ndani. Wakaleta insha inasema ndipo tu nilikuwa nimemaliza mtihani wangu. Nilikuwa nimepita na flying colors ni nini? Na Kiswahili.
Flying colors. Rainbow.
Rangi za kuburuka. Basi nilikuwa nimemaliza mtihani wangu. Nilikuwa nimepita na rangi za kuburuka. Endeleza.
Endeleza.
Kumbuka wezi wanafaa kuingia hapo. Nilikunja hiyo insha. Basi ndipo nilikuwa nimemaliza mtihani wangu. Nilikuwa nimepita na alama za kuburuka.
Baba yangu akaita sherehe, naye watu wakaanza kunichangia. Ghafla bin vu,
Wezi wakae. Wewe ulikuwa unajitakia mambo mbaya mbaya tu.
wezi wanaingia na isha imeshaisha. Very simple.
Sawa, hata waisi tumwambie basi churusi.
Unajifanya uko na mapenzi. Unaona vile unajua ndo mwanamke akupende lazima umuoneshe you don't care.
You don't care.
For example, Sofia Churus.
Ah.
That is what hiyo ndo wamama wanawake wanapenda.
Mimi niko na roho mzuri. Wacha tu nimwambie vizuri. Churusi.
Kwenda huko.
Toodles to Sleepy and Sereng'enge at Bangla. We are now coming to the end of the show, but of course, before we wind up, just to recap for you, we were asking you today on the show our question of the day: what should be done to curb the rising cases of road carnage? They have been dubbed the Kenyan killer roads. That's the question we're asking you today, and I thank you all who've taken the time to tweet us, post on Facebook, SMS us, and I'll sample some of your thoughts, what you've been saying. We have George Xavier saying drivers to be heavily punished. Remy Romeo, the highways to be made one way. Okay, saying there should not be runways. Michuki rules to be followed. That is what Rono is urging. And George Musumba, change of guard at the traffic department is needed. We can't have a, quote, traffic boss who realizes his role only when accidents happen. Bernard Chepkwony says the government should strengthen traffic rule, hence drivers must abide by them. There's Thank God Njuguna who's saying we should have a competitive cabinet secretary who understands what happens in the roads like Michuki did. Corruption on our road traffic departments is worse. Stiffer penalties for drivers who violate, that is life sentences and DLs to be taken away. Interesting thoughts. Then we have Ezra Rhymes Mwenda. The whole problem lies with the traffic docket not ensuring the traffic rules are followed. And Simon Task Base, the only thing is to diversify transport. That is by reintroducing a modern, efficient railway transport system. Thank you for your thoughts and many, many more. Let me see a few more on Facebook as well. The earlier sentiments that came from you earlier, drivers, there is no traffic to be increased to control over speeding. That is just speeding, no word like over speeding. Eric Omondi. Robert Mutinda, remove the traffic police department and continue ensuring the rules are followed strictly by arresting those found to be on the opposite, on the wrong side of the law. Let's now cross to Twitter. And quite a number of your comments here, including the one on Bangla. And someone is saying, Nani amekatalia change Sleepy. You saw how he rolled in with that, it's called a tire inside the Bangla kiosk. Dan Kandungo, that was so informative. Gained something thanks to the discussion also on your money and the other interviews on the show. Thank you. Robert Lee Roy Kijedi saying good morning, good morning. Honorable Franklin Bett, thank you for watching the show. You say on our question of the day, agreed on test and in addition, speed governors be reintroduced, but be inbuilt from the factory. That's a good one, be inbuilt, instead of those that we see the matatu owners having to put them in for themselves and then they sort of have them modified to still speed. Also, it takes 10 years to get overnight success. Yes, remember that one? That was a great one. So those people who think literally it's one night and they're on top of their game. We have Kimani says, will the police service create an officer cadet level and college of commissioned officers? Because that's what we need in the police service. That is in as far as the interview earlier is concerned with the chairman of the Police Service Commission. Corruption is still a police culture, so even vetting is a waste of time and rubbish. That's what George Wachira, very strong words for the same. But let's give them the benefit of doubt and let's see how this one pans out. Nothing to be done. Uhuru needs to put the right people in this docket. Fred Nyakundi. Public whipping is what Geoffrey Gitagia is suggesting in as far as curbing road carnage is concerned. Let me see. Dominic Walubengo, thank you For tweeting, require all drivers to have a Form 4 certificate and to understand rudimentary physics. Max X velocity, max times velocity equals force. Also stop alcohol sales at petrol stations, he says, including introduction of compulsory eye tests and alcohol tests for every driver. Dominic Olubengo, thank you. And many more of your tweets. What a lovely way to start the day. What makes me wake up early? Caleb Chauro, thank you, KTN. You're welcome, and we're glad you took the time to watch Morning Express on this Tuesday. And all you that take that time to tweet in, to text us as well, and to just watch the show. I hope you enjoyed. And on behalf of the great team right here on Morning Express that made the show possible, we are always so grateful and delighted to be part of your morning. We'll do this again tomorrow, Wednesday. Be sure to join us. Enjoy the rest of your day. Take care. And remember, it takes 10 years for that overnight success. So keep working. It's going to come. Have a good day.